Kutuchunga ndani ya wiki mzima, ameweza kutuchunga kwenye zamu la usiku, ameweza kurudishia mmoja na mwingine pumzi ya uhai na kutufungulia tena mlango wa neema tuweze kuwa mahali hapa.
Amen. Amen.
Jina lake libarikiwe milele na milele.
Amen.
Maana tukapata neema ya kuweza kupata habari za ulimwengu kwenye masocial media, utasikia iko maprobleme mingi kwenye mafamilia za binadamu.
Amen.
Mainchi zingine wamesambazwa na vita, wengine hata ku United States wameshambuliwa na magonjwa. Ukatembelea pale kwa mahospitali, magonjwa wanaiala magonjwa ya kila namna. Kuangalia mimi na wewe tunajipata tena mahali hapa kusudi tumwabudu Mungu wetu ni jambo la kumshukuru sana. Basi tutaweza kushimama tu kwa kwenda kusoma Zaburi yetu ya 27, na tutakuwa tukitayarisha pia namba zetu za wokovu, ile namba yetu ya 297. Nitasoma shairi lake la ine ndani ya Zaburi 27, shairi lake la ine nitasoma mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kitu kimoja niliomba na Bwana ndicho nitakachotafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nitazame uzuri wa Bwana, nikaulize kwa hekalu lake. Amina. Mungu wetu apewe sifa sana. Kumwabudu Mungu inatafutiwaka na kumwabudu Mungu inaombewaka. Sasa jinsi unaweza kuomba Mungu akufanyizie vingine vyote ndani ya maisha yako, na sasa vile mtu anapaswa kumuomba Mungu siku kwa siku ndani ya maisha yako, usipoteze ile kiu na njaa ya kupenda kumwabudu Mungu. Tunakamata ile namba yetu ya wokovu, namba ya 297 997. Ni pesa pamoja nawe Yesu, nikichoka huko duniani, hata nikiona vita kali, kwani nitaeleza siku zote. Ni pesa moja nawe Yesu, kwani giza imo duniani, natamani kukukaribia, o Yesu, kusikia neno lako zuri. Ni pesa moja nawe Yesu, kwani giza imo duniani, natamani kukukaribia, o Yesu,